Tutaenda kunaswa na wakora. Hii hatutasamea Murkomen maisha yetu yote. Hatuwezi poteza watu kiasi hii na kujeruhi watu kiasi hii. Yetu mheshimiwa, kama rais anasikiza, kwanza simamisha kwanza. Mheshimiwa Deputy President had done a very good job in Baringo and in Kenya that was to do with mambo ya security. Alifanya vizuri sana, lakini huyu leo amekuja kuangusha kazi ya rais, kazi ya naibu rais ya mambo ya security. And before hatukukuwa hata na mambo mengi na mambo ambayo ilikuwa inafanyika huko Barakoi Ang'ata, lakini mi naona hii ni kwa sababu ya matamshi Murkomen anatoa, ndio watu wanajipata wakipigana hovyo hovyo. Ni kwa sababu Murkomen is mishandling the docket of security. And we demand as a people and as a people of Baringo, na ninapozungumza, I am the deputy majority leader of the leading party in this republic. What would I share about the government with the people of Baringo? If the people of Baringo ambao katikati ya serikali, ambao wamepigania serikali kuliko hata watu wengine sana, ambao the only county ambayo walikataa BBI peke yao, the only county in Kenya. Alafu sasa tunachokoswa kiasi hii mbele ya serikali. I am asking watu wa intelligence, watu ambao wanafanya upelelezi, ni nini wanapeleleza? Ni nini inapeleleza? Upande wa Tuken, mtu akiuawa hakuna uchunguzi inafanywa. Upande wa mandugu zetu ambao wanapenda sana uchokozi and banditry, wana serikali yote wanamwakika huko na kufanya uchunguzi. Today we have our NPRs that have been arrested kwa sababu ati walipatikana wakifanya nini. Hiyo story ni upumbavu. That is not allowed here. So for the people of Baringo, the president, listen to this. Listen to this, Mheshimiwa Rais. In fact, kama kuna county wanapenda kuliko mahali popote, na unajua, ondoa Murkomen mara moja. Mara moja. Hata usingojee kupata maneno mengine. That is what the people of Baringo are demanding. Bure bure, hata sisi hatujalala, hatuko masiwa sana. Kuna mambo tunaelewa na hatujakosa njia. We will define our way. Hatuwezi umizwa na ile serikali tulipigania na kuja kuua sisi na kushangilia sisi wakati tunauawa. We cannot do this, Mr. President. Your Excellency, no. Murkomen, if you cannot be sacked, resign. That is all.
Haya, kuja toa nani? Kuja toa nimalizie. Hata Jerambur leo wako shida sana. Huyu mtu ameumia sana. Bika bore ngatai. Tokol. Namjinyu ya tol na jamne. Tuchino ta. Ya indone
Mito Baringo no hospitali in form of patients and na wachungaji ya wagonjwa wote tumekuja kuchunga ile bado.
Tuanze.
Yes, it's okay.
Hapa tuko sasa ni Baringo Level 5 Referral Hospital. Watu ya Baringo zaidi ya 500 tumekuja hapa na inaendelea kuzidi mpaka 1000 kuja kupokea majeruhi. Mpaka wa sasa watu sita wale wamejeruhiwa kifua, mguu, Kila mahali mkono tayari wamefikishwa hapa, wengine ni NBR, wengine ni raia ambayo walikuwa wanachunga mbuzi yao na ng'ombe yao katika sehemu ya Chemoe na Yatia, na bado tunangojea mwili kadhaa, tujui ni imefikia ni ngapi. Tutangojea mpaka hizo mwili ifika hapa ndio tuweke mandugu zetu ambayo waliuawa na bandits kutoka Tiaty siku ya leo, courtesy of CS Interior. Nasema courtesy kwa sababu leo bandits zaidi ya 60 kutoka pande ile ingine mwendo wa saa 7 na dakika 20 walivamia wafugaji katika sehemu ya Chemoe na Yatia ambayo walikuwa wamerudi kwao kwa sababu amani ilikuwa imepatikana na kuweza kufungua shule ya Chemoe na kufungua shule ya Yatia. Leo ile juhudi Mheshimiwa Rais alifanya pamoja na Kindiki imerudishwa nyuma kwa sababu ya uchochezi ya waziri ya Interior ambaye angetakikana kuleta usalama. Ni uchochezi, na hii maafa ni yake kwa sababu yeye leo alikuwa sehemu yangu ya Baringo North pale inaitwa Kambi ya Samaki, aliita chiefs yote, security team yote ya sehemu ya Yatia, sehemu ya Sangorok, Samu, all the formed units together with their armories, pamoja na ile kibaro zote walipeleka huko Kambi ya Samaki kwenda kulinda mtu mmoja ambaye amekuja kutuchokoza. Vile vile akachukua NBR yote ati wanaenda fanyiwa vetting Bartabwa. Akawacha wananchi ya sehemu ya Tuluk sublocation na Yatia sublocation bila NBR, bila mtu yeyote ya kusaidia. Vile vile bandits yake wakapata ripoti ya kwamba NBR leo hakuna area, Kipara hakuna area, askari hakuna area, wakakuja kufahamia watu ambaye Murkomen anasema wako na bunduki na tuna bunduki. Kama tungekuwa na bunduki tungejisaidia, hatungekufa namna hii. Sisi watu wa Baringo North hatuna bunduki hata moja. Bunduki ambayo tunategemea ni ya NBR pamoja na security ya serikali ambayo wako huko. So kwa hivyo madharau, uchokozi ambayo waziri na kiburi ambayo Mheshimiwa Murkomen alikuja kuchokoza watu ya Baringo North, mpaka sasa hivi tuko hospitali. Yeye mwenyewe angekuwa hii hospitali kuja kupokea hii maiti. Murkomen, hii maiti inaletwa hapa ni yako, kuja pokea na majeruhi. Mpatie matibabu hii watu, msaidie. Hata kuna wengine sasa hivi watapelekwa Eldoret. This is an affront and assault to the people of Arror, the people of Baringo North, where I am the member of parliament. We believed in peace. Kindiki had made a lot of efforts together with the president and myself. Huyu ambaye anakuja kutusi sisi hapa, Mheshimiwa Rais, wewe unajua ile bidii tumeweza kufanya na wewe. Mheshimiwa Rais, unajua ile bidii tulifanya na Kindiki mpaka tukaweza kufungua mashule yetu, mpaka tukapatia watu yetu chakula, mpaka tukapatia mbuzi, mpaka tukapatia ng'ombe, mpaka hata sasa hivi kuna chakula food for work, tunajaribu kufungua mabarabara yetu. Angalia aibu ya huyu mjamaa ambaye ulipatia kwa waziri, anaturudisha nyuma 100,000, na sio hapa peke yake. Angalia matamshi yake wakati watu ya Kipsigis waliuawa huko naitwa Ongata Baragoi. Angalia matumishi yake kwa huko Baragoi. Angalia matamshi yake kwa huko Laikipia, nini huyu Samburu. Angalia matamshi yake kwake huko watu ya Marakwet ambao wanaumia huko Kapen na Tot. Angalia matamshi yake. Sisi tulikuwa nafikiria tukipata mwenzetu kutoka nyumbani hapa atakuwa afueni, lakini hii ni disaster. Hii ni disaster, na tunaomba Mheshimiwa Rais kwa heshima ambayo tuko nayo na wewe na taifa ya Kenya, this is not a minister for internal security. Mtu ya TikTok, Facebook, selfie na askari sio waziri ya nini. Huyo nitaka kuwa waziri ya uturati na culture na mambo mengine, lakini sio waziri ya usalama.
Sisi tumeweza kuunda usalama katika sehemu hii. Tumewahi kupigwa tangu 1977 mpaka saa hii, lakini hebu leo Murkomen unasema sisi tumejifundisha bandit watu ya Baringo North saa 12. Hebu angalia leo hii watu ambao wamewawa Yatta na Chepkesi na Chemoya hapa walienda Tiaty au watu ya Tiaty bandits walikuja Baringo North.
Walikuja.
Yani nani alienda kwa nani?
Hao ndio walikuja.
Nani ameenda kwa nani? Kama sisi ni tumejifundisha kwa bandits saa 12, nani ameenda kwa nani? Si ni bandits yako ambayo walijifundisha bandits kutoka saa 10 na kutoka asubuhi saa 1 mpaka saa 12 mpaka saa 11. Sisi we have never attacked any community. Uniulize hata mbuzi moja au ng'ombe moja ambayo watu ya Baringo North ambayo kwenda kuleta. Sisi ni watu ambao tunapenda amani, tunapenda masomo, tunapenda development. Kuja angalia ile vitu nimefanya kwa mwaka mbili kwa Baringo North huko Saimosoi kama mbunge. Kuja angalia mpaka tumepitisha watoto ambao wameenda university katika Baringo North 1803 ambaye haijawahi kufanyika. Ni kwa sababu ya kazi ambayo tumefanya ya maendeleo. We have no time for war. It is you who has brought us war. Keep up Baringo North and keep up Baringo. Kama uko na sycophants yako ambayo wanakufuata na kulambalamba, sisi watu ya Baringo North kutoka leo hatutaki. Hatutaki.
Yes, tutaki.
Hatutakulamba. Hatutakulamba.
Na hata asikanyake.
Mimi sichaguliwa na mawe, nilichaguliwa na watu kuwakilisha.
Yes. Kweli.
Na hawa MCAs, huyu MCA huyu amepoteza watu ya klani yake, wale majeruhi sasa ambayo wamekuja hapa.
Wote.
Wote karibu wanne ni kutoka familia ya huyu MCA ya Saimosoi.
Kuna familia yangu.
Ni familia ya pastor mwingine yuko hapa. So kwa hivyo my friend, kama ulizoea kusengenya watu na kufanya upuzi, wewe usifanyia watu ya Arror, mimi nikiwa mbunge yao. Tutaminyana na wewe usiku na mchana.
Kama
Awache ujinga na ya kuchezea watu hapa. Kipsigis wanalia. Kwako wanalia. Samburu wanalia. Kasipul Kabondo MB na wao mchana. Sasa kama hata Wajir na huko nalia.
Baringo
Kama ingekuwa waziri katika nchi zingine katika dunia angejiuzulu.
tambo sana.
Angejiuzulu. Lakini tunaomba rais, kwa sababu hata wewe rais kweli kubwa umeona huyu jamaa awe sana na kazi. Ulipatia barabara akaenda kununua masaa na kurandaranda na msipi na kufanya kuharibu maneno ya barabara.
Ameshindwa. Na mishipi.
Ukafukuza sports, akaenda sports, akaenda kufanya vituko. Au ukatuma tena ati kuje security, tukafikiria atasaidia hapa. Sasa ameangusha. Sasa huyu atatransfer wapi tena? Hii ni kwenda nyumbani.
Aende nyumbani. Aende nyumbani. Aende nyumbani.
Aende. Sawa.
Aende nyumbani ama wangojee waende naye.
Kuna watu wenye wameshikwa hapo saizi wako kwa DCI na ni NPR.
Hii NPR ambayo anakashamisha.
Tunataka tuende huko kesho.
Sema NPR
Wajana ya Muthaiga ile wale wako Nakuru na watatoka. Wale kuna wengine wako hapa saizi. Wameshikwa wengine.
Sema hiyo vitu.
By the way, hii serikali akiongozwa na Murkomen akiwa ni internal security ametuangamiza ya ukweli. Ametuangamiza, ameangamiza NPR, wameangamiza sisi, wameangamiza kila mtu area hii. Mpaka tunaona afadhali watu watupeane hii mabunduki ama ni nini? Because hata hii mabunduki imekuwa ni shida sana. Because kama kuna wenye hawafanyiwi operation, kuna wenye wameuliwa wengi, tumepoteza mali mingi. Murkomen anakuja kuongea kana kwamba hakuna kitu imefanyika. Sisi tumeshika watu, tunaendelea kushika watu, tunauliwa na yeye anakuja, yani ni madharau tu kabisa. Anatufanyia madharau. Na mimi nataka aombe msamaha, atuombe msamaha sisi kwanza.
hakuna, hatutaki msamaha.
Aombe msamaha vile ametuambia ati sisi hatujawahi kuwa bandits hata ya saa 11, hata saa 12, hata ya saa 1. Hatujawahi kuwa bandits.
Na tutajifundisha.
Kwa sababu hatujajifundisha. Ndio unaona sisi tumekuwa soft spot.
Pia mimi nataka kuongea hii county commissioner yetu hapa na security team yote ya Baringo watolewe wote.
Watolewe wote.
Wote waende wafanye kazi yote hata kidogo.
Commissioner aende kesho.
Hii ni watu wanazunguka zunguka tu, wanazunguka, yani wanatufanyia PR.
Wamelipwa na Kamket.
Ni kama sijui intelligence wanafanya kazi gani ya ukweli.
Watu wakamketa. Wamelipwa na Kamket bwana.
Ni kama intelligence yao ni ya kuchunguza sisi.
Kosin.